Nani unaoga? Wewe nani unaoga? Mbona unijibu? Eh?
Shikamoo mama. Mama, sina kusalimia jamani.
Wewe una mumeo. Kwa nini unakuja kimya kimya? Nini shida? Nakuuliza wewe, nini shida? Umenizalilisha mwanangu. Hivi unadhani mimi sijui mambo yako? Kwa nini ulifanya mambo kama yale wewe? Eh?
Mama, mimi sitaki kusema kama mtoto mdogo kabisa. Na kuomba.
Aibu ni kubwa sana umeifanya mwanangu. Hivi ulikosa nini kwa mumeo wewe? Mpaka unafikia kuleta aibu mtaani, ulikosa nini kwa mumeo mwanangu wewe?
Mama, wewe hujui tu na yeye ana yake.
Yapi? Yake yapi nakuuliza? Nakuuliza wewe yapi? Kwa hiyo unataka kushindana na mumeo, si ndio?
Mimi sitaki uniseme. Basi.
Baba yako ndo utakuja kumueleza vizuri. Mimi si ndo mnyonge wako?
Kwa hiyo mama, utakuja kunisemea kwa baba, si ndio?
Haka? Kwani hajui? Anajua uchafu wako wote uliofanya.
Ulikuwa unaongea na nani? Sina kuuliza, mbona umekaa kimya?
Baba Selina, nakuomba tafadhali twende tukaongelee ndani.
Usitaki nipandishe maruani yangu.
Usianze basi na wewe. Mwanao
Mwanangu aongee hivyo. Pipi? Aongee hivyo.
ni Selina huyo, wala sio Pipi.
Halo shogangu. Vipi, upo nyumbani? Nataka kuja maana kuna balaa hatari.
Nimerudi kwa mama, kodi imenishinda mwenzako.
We, sijui nitamwelezea vipi baba na alivyokuwa mkoloni. Subiri nitakupigia baadaye. Mwezio naogopa dada.
Umetutia aibu sana mdogo wangu. Yaani kila tunapopita tunanyoshewa vidole.
Bahati mbaya tu.
Sawa, babako anakuita huko nyuma. Nenda tu, hakufanya lolote.
Shikamoo baba. Naomba radhi na kili kukosea babangu. Ulinilea katika maadili mema. Naona hadi aibu kukuangalia usoni. Nampenda sana mume wangu. Na hata yule alosababisha anitaki tena. Na aliniahidi kunipenda. Lakini hanitaki tena.
Na kashfa juu ya video zako mitandaoni. Aibu gani binti yangu?
Nipo tayari kwa adhabu yoyote utakayonipatia babangu. Najua nimekukosea. Lakini naomba radhi baba.
Nisamehe.
Nashindwa hata niongee nini. Nikipita mtaani huko naonyesha vidole mimi. Aibu gani mtoto wangu wewe?
Baba, naomba unisamehe babangu.
Mama, tu tukamtetee.
Unajua baba hazoeleki yule. Utasikia nampiga kama mtoto.
Vipi mwanangu? Acha apigwe. Selina amenitoka. Hivi visa anavyotufanyia hapa nyumbani. Sitaki aibu mimi.
Sidhani kama kapenda yule. Lakini yule ni wa kwetu mama. Hatuwezi kumwacha vile.
Natamani baba yake amfukuze. Unashangaa nini? Natamani afukuzwe hapa nyumbani kwa sababu mimi aibu siitaki. Mambo gani anatufanyia haya?
Mama, yani badala muongee na mume wake, mnamwazia mabaya nyinyi.
Mume gani atakayemrudia Selina? Ni mume gani atakayemrudia yule Selina? Mwanangu Pipi, nakuombea leo kesho uolewe. Maana wenye bahati wanakuwa wake wabaya.
Sasa, nani kakwambia mimi nataka kuolewa? Heka heka mimi nazitaka? Haku, sitaki heka heka.
Kwa hiyo utaishi hivyo hadi lini bila kuolewa?
Sina mpango huo. Kwanza nataka nikasome zangu sister.
Makubwa jongo. We mtoto, unaenda wapi saizi? Niwe tu muwazi kwako mwanangu, nimekushindwa. Nimekushindwa.
Hata kama nimekosa mama, lakini sipo kifungoni hapa kusema natakiwa nitumikie kifungo changu.
Sasa maneno hayo ungekuwa unamjibu baba yako hivyo, ingekuwa vizuri sana binti yangu.
Mimi ni mtu mzima mama, natakiwa kuheshimu tu nyinyi wazazi wangu, lakini sio kuogopa.
Hata hiyo heshima sidhani kama unatupa. Una haya binti yangu? Hivi unajisikiaje kutembea mitaani wewe?
Yameshatokea mama, siwezi kufuta hata iweje. Shida yako ndo hiyo mama yangu. Kwa hiyo maisha mengine yatashindwa kuendelea kwa sababu mimi nimefanya hivi, si ndio?
Umeshinda mwanangu. Nenda na safari zako.
Okay.
Mama, unatafuta matatizo na baba? Shauri yako.
Mtoto koma, eh? Yule ni mtu mzima. Bila shaka nadhani unajua kama anajitambua.
Sasa baba analielewa hilo? Umemsikia kasema asitoke.
Sasa kama angeyataka hayo, angemfunga kamba za miguu ili asitoke. Sikiliza, msinichoshe.
Umependeza sana. Tena umezidi kunawili.
Umeniita nini? Maana na muda mchache tu kukusikiliza.
Usinifanyie hivyo mama. Kumbuka sisi ni familia.
Ai. Kwa familia ipi? Kwani hujui kama Nalimi kaniacha?
Najua, ila nilijua tu kwamba Nalimi ndio mwenye makosa. Wewe ulichofanya ni kulipiza kisasi tu.
Kivipi, mbona sikuelewi?
Namjua vizuri sana Nalimi. Ni kicheche na malaya. Kwa hiyo sikushangaa wewe ulipolipiza kisasi.
Kwa hiyo unataka kuniambia Nalimi ni malaya, sio?
Ndiyo. Sikutaka kuongea chochote kwa sababu sikutaka kuwagombanisha. Lakini kiukweli yule mwanaume ni malaya sana.
Haya, nimekusikia.
Naomba niende nyumbani.
Hapana, usiondoke. Kuna jambo. Unajua jimbo saizi liko wazi kwako.
Jimbo liko wazi kivipi?
Si mmeachana na Nalimi? Nataka nijaribu bahati yangu pengine. Naomba unisikilize. Nitakupa chochote unachohitaji.
Ama kweli kuzaa sikupata. Selina mwanangu na uzuri wote huo, lakini madhila ufanye wewe aibu napata mimi jamani.
Hivi leo ndani hatunywi chai?
Hivi unavyoona ni nani wa kupika chai humu ndani? Selina ameshaondoka kazini tayari.
Si Selina? Kwa nini asipike chai kabla hajaenda kazini? Anatakiwa afanye kazi za nyumbani hapa. Kabla hajaenda kazini anatakiwa apike chai, ahakikishe vitu vyote vimekaa sawa.
Si wa leo mwenzangu, sijui yuko wapi.
Mama Selina, sijakuelewa. Kwa nini umemruhusu? Unataka maneno hapa mtaani, sio?
Baba Selina. Selina sio mtoto mdogo yule, mwenyewe anajitambua. Sema mtoto ameshashindikana.
Mama Selina unaniuzi. Tena unaniuzi sana. Watoto umewazaa mwenyewe, kwa nini unakushinda?
Tengua kauli yako. Amenishinda ama wametushinda? Manake wewe si ndo baba yake?
Unataka ligi na mimi, si ndio? Tatizo lako mwanamke, unapenda sana ushindani.
Tatizo lako ukiambiwa ukweli unajifanya kukasirika. Na siku zote malezi ya mtoto ni baba na mama. Sawa dagaa?
Mama Selina, nataka mwanao baada ya lisali moja awe hapa. Na nitampiga kama mtoto mdogo. Sijui umenielewa?
Wakati mwingine najuta kuolewa na mwanaume mkoloni kama huyu. Wasinishughulishe mimi. Watajua wenyewe amekuja, hajaja, imenihusu.
Yaani nikupo na kuheshimu. Lakini naona kabisa unavuka mipaka. Yaani unacheka. Yaani nakwambia una bahati. Ningeenda kumwambia Nalimi.
Luksa, nenda kamwambie tuone kama atakusikiliza. Unakataa bahati hivi hivi? Wanawake wengine bwana.
Hata hivyo wewe sio type yangu. Hebu niondokee hapa.
Sasa kati yangu mimi na wewe nani wa kuondoka hapa?
Na usije tena ukaniita hapa. Na kuheshimu. Yaani baadaye usuluhishe kuhusu ndoa yetu, unaanza kuleta mambo yako ya ajabu.
Nitakuwa mwendawazimu Selina. Yaani kwa uchafu wako wote ninaojua afu nisuluhishe.
Kama ni mchafu, kwa nini sasa umenitongoza?
Nilikuwa nakupima tu. Nione kama kimejaa au vipi.
Pole. Tena pole yako. Nimenunua mechi kwa kipa wako. Ovyo. Habari za muda huu baba.
Yaani ningekuwa na uwezo ningekuchapa kama mtoto mdogo wa rai.
Sasa mimi nimefanya nini baba lakini, eh? Mimi ni mtu mzima. Mambo kukaa kaa ndani mimi sio kweli baba.
Hapa mimi na sheria zangu, lazima uzifate. Sitaki mimi aibu mtaani huko.
Kwa hiyo una maana gani baba? Mimi mbona sikuelewi?
Hapa ni kwangu, lazima ufate sheria za hapa. Ulipokuwa kwako kuna mtu atakupigia makelele?
Sitaki aibu mtaani. Kaa ndani mpaka mambo yapoe. Hapa na sheria zangu, lazima uzifate. Nataka ukae ndani mpaka utulie. Mimi sitaki aibu mtaani wewe.
Yaani baba mimi nikae ndani kama mwali? Ah, hapana, mimi siwezi kabisa. Nikusaidie nini?
Tunaweza kuongea?
Kuhusu nini Keni?
Ungenisikiliza kwanza.
Kukusikiliza nini Keni? Wakati wewe ndio chanzo cha haya yote. Au unadhani mimi sijui?
Najua ndio maana niko hapa. Unajua Asha alinizingua sana.
Sasa kama Ashika kuzingua, mimi nahusikaje hapo? Mbona unanihukumu bila sababu yoyote?
Sijui niseme nini, lakini napitia magumu sana Selina.
Sasa magumu yako yanahusikaje hapa? Ha? Mimi nimeachika kwa Nalimi. Unaweza kunisaidia kurudisha ndoa yangu? Mbona unijibu sasa? Naona umeishiwa pozi ghafla.
Tatizo lenu wa Bongo ndo hapo. Mnapenda kuhukumu sana baada ya kumpa mtu nafasi ya kumsikiliza. Kwa mfano tungekuwa tunakamatwa alafu hatupewi nafasi ya kusikilizwa, singekuwa shida. Jaribu kuwapa watu nafasi ya kuwasikiliza. Baada ya hapo ndo hukumu. Balance story Selina. Usinihukumu. Asha alinichukulia mpenzi. Najua mimi nilikosea sehemu.
Asante kwa kujua ulikosea mahali.
Zilikuwa ni hasira tu. Nilimhukumu Asha, lakini sikujua kama ni wewe ndo utapata shida.
Haya, yashakuwa sasa. Utanioa wewe au? Shoga yangu uje basi, maana kutoka hapa ni mtihani.
Babako mkali, mi siwezi kuja.
Shida na Nalimi kanibloku na ni muhimu sana bana.
Sitaki kukudanganya kuwa nitakuja. Maliza kifungo chako tu tutaonana.
Ah. Da, ila Keni, yote umeyataka wewe. Japo na mimi ni mjinga kiukweli. Ilikuwaje nikafanya mapenzi katika nyumba ya mume wangu jamani? Da, navuna sasa nilichokipanda.
Mbona umekunja sura wewe? Hujafurahia kuniona? Au
Wewe hujui tu. Unajua unaniweka katika hatari sana.
hatari gani wewe eh? Wewe mbona muoga hivi? Nina wiki moja tu nitauza ile nyumba yetu ya urithi.
Sawa, ni yako. Mimi naangalia usalama wangu tu.
Shamu. Nini sasa? Eh? Sitaki niongee mara mbili mbili. Hebu naomba unipe furaha yangu.
Unajidanganya. Mimi sikupi raha yoyote leo mpaka unipe pesa zangu. Ukishanipa pesa ndo utamu nini fresh.
Eh? Sasa una tofauti gani na mtu anayejiuza?
Shega tu.
Diana, unajua una hatari sana na hizi simu zako.
Simpati Keni na sio kawaida hii.
Sasa kama umpate mimi nifanyeje? Unajua sitaki kabisa kuingia katika hizi kesi zenu.
Najua unajua wapi yupo ila unanificha tu.
Mimi sijui chochote. Kwani ulimfanya nini kaka? Mbona hutaki kuniambia? Sasa unatakiwa useme na sio kukaa kimya. Maana mimi sijui nianzie wapi sasa kukusaidia.
Nadhani nikionana naye nitamaliza ugomvi wangu mimi na yeye.
Sikia Diana, usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Nitaondoka sasa hivi.
Niko tayari kukulipa kama hutojali. Please.
Mimi sina shida na pesa zako. Alafu sijui Keni yuko wapi.
Kulikoni huku bro? Maana simu yako ilikuwa pressure sana.
Yaani leo naweza kuua mtu. Ndio maana nimekuita hapa.
Kuna nini? Na kwa nini upo huku?
Shemeji yako hayupo nyumbani zaidi ya masaa 3. Nasikia hasira sana. Sijui kwa nini anadharau kiasi hiki.
Naweza nikakushauri kitu kakangu?
Nakusikiliza.
Hivi nani ambaye anatoa mahitaji ya familia? Yaani namaanisha anayegharamia pale nyumbani.
Sijakuelewa Nalimi.
Ninachojua kwamba shemeji Amina ndio anasimamia show pale nyumbani. Sasa ni kwa nini unataka kuharibu?
Kuharibu nini sasa?
Hivi unahisi ukimfumania nini kitatokea? Si atakuachilia mbali tu.
Abduli, nitakupa 20,000. Niambie ukweli. Keni ananipenda sana. Nikionana naye hawezi kuchomoa kabisa. Niamini mimi.
Unipe 20,000? Kwani nimekuwa mtoto mdogo? Au nimekuwa mwanafunzi mimi?
Kwa hiyo unataka nikupe shilingi ngapi Abduli? Maana najua unajua Keni alipo.
Sikia. Nipe 50,000. Nitakutajia wapi alipo. Alafu ole wako nitaje.
Niambie, nikionana naye nitakupa. Niamini Abduli.
Naona uhitaji msaada wewe. Yaani nikutajie Keni alipo, ukaonane naye. Alafu eti ndo nilipe. Wewe zimo kweli? Imefika. Sasa nenda nyumbani kwake. Mimi naongea naye anakuja.
Sawa.
Wajinga ndio wale wao.
Kwa hiyo umenikimbia? Mbona kama nakubembeleza katika mahusiano haya?
Nimeshakwambia mimi nataka pesa, sio tantalila zako. Nimechoka.
Kwa hiyo mimi leo tantalila, sio?
Wewe uone. Alafu mumeo mimi ananifuatilia. Hivi utajisikiaje siku labda akanivamia alafu akanidhuru? Wewe utajisikiaje?
Unavyohana. Ndio maana hajipendi au hajitaki. Mwenye mimi namhudumia kila kitu. Gari, pikipiki nimeshampa.
Umeona sasa? Umeshampa kila kitu, gari, pikipiki, lakini mimi hata baiskeli hujanipa.
Tatizo lako wewe una haraka sana Chama. Wewe subiri nyumba za urithi, lakini
Sawa, mimi nitasubiri, ila kwa masharti.
masharti jamani. Masharti gani hayo?
Hatutafanya chochote mpaka uuze nyumba, lakini pia utaniruhusu kwenda kwa Mnali.
Kwa hiyo unanirusha roho sio?
Hivi kwani unapenda kunilinganisha sana na huyo Mnali? Na huyo Mnali ana nini cha ajabu?
Ana pesa za sheli, alafu ananipa mimi ndo napanga budget. Wewe unanipa nini?
Chamu, najua nakuheshimu sana, alafu nakupenda sana. Kwani unanitesa? Kwani huyo Mnali si amekuiba kwangu? Au umesahau wewe?
Uko sahihi. Lakini ana pesa kukuzidi. Mbona hata wewe unamuona Mwinyi wa maana sana na unafanya naye kila kitu, lakini mimi silalamiki.
Punguza mashindano katika mapenzi. Mwinyi kanioa. Wewe ungeweza? Si ulikataa?
Lakini nilikubali kukuoa ndoa ya kisirisiri. Au umesahau?
Kwa nini ndoa ya siri? Ningetunzwaje mimi? Chamu, hebu tuendelee kwa.
Sikia, mimi hisia zangu zinabustiwa na pesa. Wewe toa pesa, nafanya kila kitu unachotaka. Ila bila pesa hamna kitakachoendelea.
Nitapuliza na kupepea hadi hisia zije.
Pole sana. Najua unapitia mengi sana katika moyo wako.
Shida yako nini kwani? Niache niende.
Sija kuzuia, lakini nilikuwa nakusabai tu kama binadamu mwenzangu. Pole sana Diana. Najua bado unasumbuliwa na mapenzi. Kwani nini tatizo kubwa? Au ni yale yale tu?
Sijui nianzie wapi. Japokuwa nimemsaliti, lakini bado nampenda sana.
Macho yako yanaongea. Unaonekana una upendo wa dhati sana. Lakini kwa nini ulimsaliti? Yaani nikikuangalia huna tofauti kabisa na Selena.
Selina. Selina ndio nani?
Sitaki nikukwaze leo. Nitakupa siku nyingine story ya Selena.
Chamu, anaitwa Mwinyi, ni mume wangu.
Kijana, ninakupa onyo kali sana. Unaijua kazi ya parachuti wewe? Amina, tuondoke.
Mwinyi ameanza lini mambo ya kufuatana fuatana jamani?
Usije ukasababisha nikafanya jambo la hatari. Naomba unifuate.
Sikia, sitaki matatizo. Mume anakuambia muende, nenda. Nenda basi. Ah.